Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mambo vipi? Uko vizuri? Jembe limerejea. Jembe gani hilo? Vasco da Gama amerudi mara baada ya kuwa na tua ndefu katika jiji la Mbeya na wilaya zake. Amerejea katika ofisi za Young Africans, anakuja kutupa ripoti namna gani wananchi wa Mbeya wamejisajili katika mfumo wetu wa kidigitali, lakini wanachama wangapi wamejisajili, wilaya gani jijini Mbeya imeweza kuongoza kwa usajili wa wanachama wa Young Africans. Hamis Jecha huyo hapa anazungumza naye, karibu kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Salamu alaikum, habari yako?
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko fresh kabisa.
Karibu Dar es Salaam.
Asante sana, nimerudi nashukuru. Safari ilikuwa refu lakini nashukuru tumerudi salama.
Kambi ya siku ngapi kutoka
Ilikuwa kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 12 Disemba mpaka Januari maana.
Disemba hiyo mpaka Januari maana yake? Okay. Sawa sawa. Tupe ripoti, tupe wananchi wa Mbeya wamesema nini huko? Wananchi wa Mbeya wangapi mpaka sasa wamejisajili katika mfumo wetu wa wanachama?
Ya ripoti ilikuwa nzuri kwa kweli. Target yetu ilikuwa ni kusajili wanachama 1000 na tumepata almost wanachama 900 ya Mbeya nzima, lakini tumetoka Mbeya mjini, ndio mkoa ambao ulikuwa wilaya ambayo inaongoza kwa kusajili wanachama wengi.
Okay.
Tumepata almost watu 215 Mbeya mjini.
Wilaya ya Mbeya mjini. Okay.
Kulikuwa na mwamko mkubwa sana stendi ya Kabwe kulikuwa na mwamko mkubwa. Uyole wamejisajili watu wengi pia, Laela, Iyela ambako president alipiga simu kule, kulikuwa na mwamko mkubwa.
Yeah.
Tawi moja tulisajili karibuni watu 100, lile tawi la Iyela.
Okay. Laiela.
Yes.
Okay.
Tumeenda Chunya, Chunya mjini hawakufanya vizuri sana, ambapo tulikuwa pia tumetegemea kwamba tungepata watu wengi, lakini nafikiri watu wengi pale walikuwa wako mgodini muda huu ambao tumekwenda.
Okay.
Kwa Chunya vijijini mpaka kunaitwa Saza, Mkwajuni.
Lakini Chunya wanawasikia hapa wananchi, wananchi tunawaanika, tunawaweka wazi bwana, sisi Yanga timu kubwa, lakini wananchi wa Chunya wametuangusha.
Chunya mjini hawakufanya vizuri. Wametuangusha.
Kwa hiyo wananchi wa Chunya tutakapokuja tena mkoani jijini Mbeya tunahitaji support yenu. Wananchi wa Chunya msituangushe tena.
Wametuangusha.
Okay?
Wananchi ambao walitupa support kubwa sana na big up wanaitwa New Luika, wako mgodini Songwe. Huo ni mgodi wa dhahabu. Tulifika kule na walisajili watu 107.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Big up kabisa. Hilo ni tawi moja.
Tuwapigie makofi.
Tuwapigie makofi New Luika, naomba hizi salamu wazipokee.
Okay.
Na mpaka hivi nimefika hapa leo hii bado wanaendelea kujisajili. Wako vizuri sana. Huo ni mgodi wa Songwe, Shanta unaitwa.
Shante huko. Okay.
Hao kuna Saza, tukaelekea Mkwajuni, tukapita huko maporini kwenye watu wale wachimbaji wadogo wadogo. Tukawa tunasajili njiani mpaka tukarudi Chunya, tukarudi tukaja mpaka Mbeya mjini.
Okay.
Mbeya mjini sasa safari ikaelekea Tunduma.
Okay.
Tukaenda Tunduma tukaenda Laela, Laela Sumbawanga, Sumbawanga tukaenda Sumbawanga vijijini. Na Sumbawanga vijijini tukafika mpaka mpakani mwa Zambia. Tukabahatika pia kuwasajili wa Zambia ambao walivuka boda pale na kuja kujisajili.
Okay. Tuwapige makofi na Wazambia kwanza.
Na Zambia hongereni sana, mlitisha.
Wazambia pia wametisha.
Tulipata kama walifika kama 25 hivi wa Zambia.
Okay.
Wamejisajili kwenye hilo tawi la kule kunaitwa Kalambo.
Kalambo. Kwa hiyo jeshi ya project ya Mtwara ilikuwa na wanachama 800 na sasa ya kati ya 1000 na sasa ya Mbeya ni watu 900.
Ni kati ya 1000
Kwa nini hatufiki hapo kwenye 1000 Jecha?
900, manake 1000 tutafika kwa sababu tulianza na 100.
Okay.
Plan unakumbuka zile ambazo tunasajili Kivukoni, tunasajili Mafia, zile zilikuwa na plani za watu 100.
Watu 100.
Tukasogea Mafia tukaenda 200.
Okay.
Tukasogea kidogo mzunguko 500. Sasa plani iko kwenye 1000.
Okay.
Na kwa nguvu niliyoipata sasa hivi manake tutakuwa tunakwenda kwenye watu 2000.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah. Kwa hiyo tunakoelekea kwa plani yetu tunaweza mpaka mwezi mmoja tukawa tunasajili wanachama 3000.
Umeacha ujumbe gani Mbeya?
Mbeya nimeacha ujumbe mkubwa mno kwa sababu mpaka saizi nazungumza na wewe bado idara ya inayopokea wanachama kule inaendelea kupokea watu, wanaendelea kujisajili mpaka hii leo nimepata maombi na kuna kadi hapa sasa hivi naenda kuzituma ambazo nimesajili jana, na jana nilikuwa njiani narudi. Kwa hiyo maanake unaweza kuona huo mwamko ulivyo mkubwa.
Vasco da Gama, niambie katika matawi ama katika maeneo ya Mbeya yaliyokuwa na yana shangwe, yana vibe na yanahitaji Young Africans iweze kufanya vizuri, yani uchu wa mafanikio, ni maeneo gani hasa uliyotembelea?
Kuna eneo tulikwenda kulikuwa na vibe sana, kunaitwa Ipinda, Kiela vijijini.
Ipinda.
Kyela vijijini huko kuna watu wengi sana, kuna wananchi.
Huko kuna watu bwana, kuna wananchi.
Kuna wananchi, na ukiona ule mkutano ulikuwa ni mkubwa, unaweza ukajua hapa amekuja rais.
Okay.
Kumbe amefika Jecha.
Kumbe amefika Vasco da Gama.
Uwanja wa mpira ulijaa.
Okay.
Lijaza uwanja wa mpira mzima.
Okay.
Kwa hiyo na pale tulisajili pia watu wengi sana. Tulifika mpaka usiku na tukio lilianza asubuhi saa 2. You can imagine mpaka usiku.
Mpaka usiku.
Tulisajili pale zaidi ya watu 150 na 150 na kitu.
Okay. Sawa. Jecha, niambie kituo kinachofuata, maana tayari hatua ya Mtwara tumeshaimaliza na tumeacha ujumbe mkubwa pale, mwamko ni mkubwa. Mbeya tumekwisha maliza, sasa ni wapi panapofuata?
Plani inanielekeza sasa natakiwa kwenda Morogoro, lakini kwanza inabidi niwapige tukio moja la mtoko. Unajua mmenimisi hapa mjini Mmemisi matukio.
Hapa Dar es Salaam Vasco da Gama hujatupeleka kidogo.
Kwa hiyo tuna tukio moja la Mbagala stendi pale.
Mbagala. Okay.
Kwenye nafikiri itakuwa tarehe 20 wiki za Mbagala stendi mle ndani.
Zakiem pale. Stand, okay, Mbagala rangi tatu pale.
Mle kuna Mbagala rangi tatu mle ndani kuna soko kubwa sana kule ndani.
Okay.
Kwa hiyo nimeshafanya survey yangu pale na tayari kuna wananchi wengi mle ndani na naendelea kuwasiliana nao inshallah kwenye tarehe 20 plus hivi nitawapiga tukio moja kwanza la mtoko pale kwa ajili ya kuishtua daa kidogo.
Na kuna wananchi wengi pale. Tushtue daa kidogo hii Januari.
Pale tupate kama watu 150 hivi Januari kuna watu kama 150 hivi pale wa kusajili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukitoka hapo sasa ndo tunaelekea Morogoro.
Tunaenda mji Kasoro Morogoro.
Tutakwenda Morogoro na wilaya zake zote. Kwa hiyo wakazi wote wa Morogoro mjiandae, ujio huo unakuja, Yanga inakuja, timu Vasco da Gama mtaipata hapo.
Yanga inakuja.
Tunakuja kwa ajili ya kusajili, kutoa elimu, lakini pia kugawa na kadi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tayari tushawasiliana na viongozi wa Morogoro na wameshatupa ratiba yao. Kwa hiyo tunasubiri masuala yetu ya internal arrangement ili tupange sasa kwa ajili ya kuelekea Morogoro. Baada ya kituo cha Morogoro tunakwenda Mwanza.
Baada ya Morogoro tunakwenda kanda ya Ziwa.
Tunakwenda Mwanza. Tumepata maombi Mwanza. Kwa hiyo Mwanza nao wajiandae, baada ya Morogoro by February inshallah watafata wao.
Mimi nyumbani kwetu bwana Mikumi Morogoro. Msiache kufika Mikumi pale Morogoro.
Mbuga za wanyama
Mbele ya mbuga za wanyama kuna mji sasa hivi.
kabla ya kile kilima juu, baada ya kilima.
Baada. Ukishatoka Doma Morogoro, unatoka Morogoro ukifika Doma sasa unakutana na mbuga ya wanyama Mikumi. Ukishatoka mbuga ya wanyama Mikumi kuna mji pale. Mji mkubwa kweli kweli unaitwa Mikumi mjini.
Ndio.
Fika pale ukutana na wazee wangu wameshakwisha jisajili, lakini wanahitaji sasa hivi kadi zao ziwe na mfumo wa benki. Kwa hiyo niambia Alwatan hakikisha anapokuja Vasco da Gama uende ukaone wazee wangu bwana.
Sawa. Tutafika Morogoro Mikumi huko. Tutakuwa na hiyo tour ya huko pamoja na tutakuwa na mabenki Ifakara, Kilosa, kote huko Matombo, kuna watu wanaitwa Mgeta wako milimani juu huko, kote tutafika huko inshallah kote tutakwenda mpaka kule kwenye Mtibwa kule kwenye mashamba ya miwa kule
Ifakara, Kidodi, Kilombero, Mahenge, Mgeta, fika kule Msimba, Ulaya huko kote nenda Jecha. Kule sasa Mtibwa. Bwana Jecha kule Vasco da Gama. Hadi kule unafika. Mwananchi, mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukuambia kwamba Vasco da Gama Hamis Jecha yupo kwa ajili yako na kwa ajili ya kukusajili wewe, lakini pia kukupa namna elimu ya usajili wa wanachama wa Young Africans, namna ambavyo mwanachama una faida kubwa kwenye klabu yako. Unatakiwa kuisemea Yanga endapo tu utakuwa umelipia kadi yako ya wanachama. Wakumbushe ni kiasi gani kulipia na namna ya kulipia.
Kulipia kadi ni 29,000, shilingi 5,000 unalipa kwa kupata kadi na shilingi 24,000 ni ada, kwa wastani wa shilingi 2,000 kila mwezi.
Kila mwezi.
Na kwa wale wanaolipia benki NMB na CRDB inakuwa ni shilingi 34,000.
Okay.
Maana yake shilingi 5,000 ya account number, shilingi 5,000 ya kadi na 24,000 ya ada. Kwa wale ambao tayari wana account, wao watalipa 29,000, maana yake watalipa tu hela ile ya kadi pamoja na ada ya mwanachama 24,000 kwa kupitia mifumo ya kibenki. Lakini kwa kawaida kupitia mifumo ya Kilnet ya Yanga ni 29,000, 5,000 kadi, 24,000 ada kwa mwaka mzima. Tunawasihi wanachama wote, wananchi pamoja na mashabiki watuunge mkono kwa ajili ya kujisajili ili kuweza kujipatia kadi. Lakini pia hii kadi ina manufaa mengi sana. Pamoja na hivyo kuna punguzo la 5% la kununua bidhaa za Yanga. Lakini pia hii unatumia kwa ajili ya kuingilia uwanjani hii kadi. Lakini pia tunaenda kuiongezea faida nyingi sana hii kadi ya Yanga. Kwa hiyo ni wasihi tu wale wote ambao bado hawajapata kadi Wajisajili ili waweze kuwa wanachama.
Na huu ndo muda Januari hii nzuri, ukilipa hii 30,000 kwa benki 34,000, ukilipa hiyo utakuja tukutana tena Januari ijayo.
Januari ijayo mwaka mzima hapo.
Huo ndo uzuri, mwaka mzima.
Ni nzuri sana.
Ukilipa 29,000 yako.
Na kwa yale matawi ambayo hayajatimiza wanachama 100, nafikiri tulikuwa tumejaribu kupita kila tawi kushauriana nao namna gani wanaweza kutimiza wanachama 100 ili waweze kupatiwa kadi zao. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana baina ya idara ya mashabiki na viongozi wa matawi ili tuone namna gani tunawafikia kule kwenye matawi yenu mlipo, muweze kujisajili na kupatiwa kadi. Tuhakikishe mpaka mwezi wa 6 matawi yote yawe yametimiza watu 100. Tuna matawi 900 nchi nzima.
Okay.
Tuna matawi 900 nchi nzima.
Kwa tunatakiwa tufikishe matawi mangapi?
Manake matawi 900 tutakuwa na watu 90,000. 90,000 manake tunakuwa tunakwenda timu ya 3 barani Afrika kuwa na wanachama wengi.
Barani Afrika. Mashaallah. Mwenyezi Mungu ajalie hivyo.
Kwa hiyo tutafika huko.
Inshallah kwa nguvu yenu wananchi tutakuwa timu ya tatu Afrika kwa kuwa na wanachama wengi. Na hapa nyumbani Tanzania sisi ndio namba moja. Asikuje mtu akakwambia oh bwana wewe vipi? Timu yenye mashabiki wengi na wanachama wengi hapa Tanzania ni sisi Young Africans. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron ambaye yupo nyuma ya kamera. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV. Kwa heri.
Asante sana.
Shukrani.
Shukrani.